E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hii bana ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe uweze kupata update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, hakuna mtu asiyejua kitu ambacho kinaendeleaga kati ya kipande cha Kenya. Tunajua kuna wasanii wengi sana kipande cha Kenya. Kuna watu kama akina Khaligraph Jones, kuna watu kama Otile Brown, kuna watu kama akina Bahati, kuna watu kama Masauti. Wote hawa ni wasanii wa Kenya ambao wanafanya vyema kabisa katika industry. Lakini pia kuna hawa ambao wanaitwa Meja, lakini pia wakiwa wengi pia ambao wapo kule ambao wanafanya kazi ya music, ambao wanafanya vizuri sana, kama ile ya bana sijui kangongee nyagi, zile zote ni wasanii wa huko huko. So wasanii hao wameendelea kufanya vizuri, wameendelea kufanya poa, lakini kwa sasa hivi Kenya nzima tunaweza kusema kwamba industry imeweza kushikwa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanadada ambaye akionekana kila siku akimake headlines kutokana na vile vitu ambavyo yeye anavifanya. E bwana, tunajua kabisa Otile Brown, mzee watoto na pombe, ambaye aliweza kuimba pia nyimbo ya Thamatha, ambaye pia anafanya vizuri kabisa kwa sababu Otile Brown wenyewe wanasema kwamba yule ni Team WCB wa Kenya, kwa sababu ukimsikiliza Otile Brown lakini ukimsikiliza na Diamond Platnumz pia utaona kama vile wanakuwa wana mechi mechi kwa mbali. Hivyo bwana, watu wengi wakisema kwamba Otile Brown tunaweza kusema yule ni Diamond wa Kenya. So Diamond Platnumz tunajua shughuli yake ambayo huwa anaifanyaga, lakini pia tunajua Otile ni kitu gani ambacho huwa anakifanya kwa kipande cha Kenya. So Otile ameweza kusema kwamba e bwana, yeye kama yeye ameona kabisa kipaji cha Tanasha Donna Oketch na amesisitiza na amezungumzia kwamba tafadhali tafadhali, e bwana, Tanasha Donna Oketch asichukuliwe poa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana akifanya vyema, ameonekana akifanya vizuri, na watu wakiona labda Tanasha Donna Oketch anazidi kufanya vyema, labda kwa sababu alipitia mikono ya Diamond Platnumz, labda Tanasha Donna Oketch anaendelea kufanya vyema kwa sababu yeye kama yeye ameonekana kabisa akibebwa kwamba yeye alitokea katika utangazaji wa pale kipande cha Kenya, kwa sababu tunajua kabisa Tanasha Donna Oketch kabla hajakutana na Diamond Platnumz, yeye kama yeye alikuwa presenter katika radio fulani pale Kenya, so alikuwa anatangaza Tanasha Donna Oketch. Lakini bwana, baada ya kukutana katika mahusiano na Diamond Platnumz aliweza kuacha kazi yake ya utangazaji, lakini watu wengi wakasema Diamond Platnumz atakuwa amemshauri Tanasha Donna Oketch kwamba aache kufanya utangazaji bali adili na yeye katika mapenzi yake. Lakini kumbe bwana, Tanasha Donna Oketch alikuwa na tageti zake za kuingia katika music, ambapo baadaye tulimuona Tanasha Donna Oketch akisema yupo on air, yupo alright kabisa, yupo okay na yupo tayari kwa sababu ya kuingia katika industry ya music. Na hapo ndipo ambapo watu tukaanza kukusanuka na tukaanza kushtuka, aha, kumbe Tanasha Donna Oketch aliacha kutangaza, aliacha kuwa presenter katika radio ile pale, ili aje kuwa mwanamuziki. Kitu hicho hapo watu wengi hawajategemea kama kingekuja kuhappen, lakini ndio hivyo kilikuja kuhappen. So baada ya hapo bwana, yeye kama yeye kuamua, ndipo ambapo akaamua kuja katika music, ambapo ngoma yake ya kwanza aliweza kuachia ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Radio. Bana, ngoma hiyo hapo ilikuwa ngoma noma sana na ilikuwa ngoma fulani hivi ya kubang. So kutokana na ngoma hiyo hapo watu wakazidi kumchukulia poa, kwa sababu watu hawajawahi kusikilizaga maneno ya Otile Brown kwamba Tanasha Donna Oketch hataki kuwa poa ama kuchukuliwa poa, kwa sababu pia inawezekana pia kwa wakati ule pia Otile Brown alikuwa hajaanza pia kumwamini Tanasha Donna Oketch. Lakini pia baadaye, baada ya Tanasha Donna Oketch kuonekana kufanya vizuri, kwa sababu baada ya ngoma ile pale ya Radio ilikuja ngoma ya La Vie ambayo aliweza kumshirikisha Mbosso Khan, ambayo ngoma ile pale La Vie ikiwa ni neno la Kifaransa na likimaanisha life au maisha. So watu wengi wakaona kabisa ngoma ile pale wana ilikuwa ni noma, Ilikuwa nzuri. Kwa hiyo watu wengi wakaanza kuweka ile belief, watu wengi wakaanza kumwamini TanashaDonna Oketch kwamba inawezekana akaja kuwa queen baadaye ambaye atakuja kutikisa sana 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 katika industry ya Afrika, lakini si Afrika tu, duniani kote, kwa sababu tumeona sasa hivi ameweza kuteka soko la Afrika na kila mmoja akimuona kama ni queen kuliko wale maqueen ambao ameshawahi kutokea. Tumeona sasa hivi wakina Akothee hawasikiki tena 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 tena, bali anasikika TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch bana anaendelea kufanya vyema, anaendelea kupeperusha bendera ya Kenya, lakini tu kumbuka kwamba TanashaDonna Oketch ameendelea kuwa maarufu kwa sababu baada ya kuunganisha ile damu kwa ya Naseeb Junior kutoka kwake yeye na Diamond Platnumz, hivyo amekuwa akiwa na mashemeji zake wengi kama sisi hapa kipande cha TZ, lakini akiwa na mawifi zake pia wengi kipande cha TZ. So hiko hapo inazidi kumgea mashabiki na watu wakimuona kama TanashaDonna Oketch ni msanii kama wasanii wengine ambao wapo kipande cha Bongo, na ndio maana tunaona sometimes TanashaDonna Oketch amekuwa akishindanishwa na wasanii wengi ambao wanatoka kipande cha Bongo. So TanashaDonna Oketch bana, watu wengi wameendelea kumkubali na watu wengi wameendelea kusema kwamba msanii huyu hapa TanashaDonna Oketch akichukuliwa poa, basi mtakuja kuona balaa lake siku tu ambazo zinahesabika zijazo. E bana, sikwambie mtu babu, TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya vitu ambavyo siku zote vimekuwa kama ndoto, kwa sababu TanashaDonna Oketch watu wengi hawajategemea kama TanashaDonna Oketch angeweza kufanya mambo makubwa, lakini OTILE BROWN ameendelea kusema kwamba msimchukulie poa TanashaDonna Oketch, anajua sana na mpaka kero. Kwa sababu gani? Sisi tunaweza tukaona kwamba zile ngoma anazotoa TanashaDonna Oketch, lakini kule zinapoandaliwa tunajua kabisa wanakuwepo wasanii wengi, kwa sababu katika studio kunakuwa wasanii wengi. Kwa hiyo zile sifa za mtu ambaye ana kipaji kikubwa na ana uwezo mkubwa, basi always lazima zisambae mpaka kwa fans. Na ndio maana mimi Dar Live ni kukwambia kitu, unatakiwa usijiulize mara mbili mbili, bali upigie mstari na uweze kujua kitu ninachoongea ninamaanisha, sio roporopo. Mimi sipo hapa kwa sababu ya kukuropokea wewe, lakini nipo hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho wewe hauwezi kukipata sehemu yoyote, bali tu utaweza kukipata hapa hapa kwa DarLiveTrends. Na ndio maana kamiti timu yangu ama timu yangu inaendelea kufanya vitu vingi sana na kuhakikisha kwamba unapata umbea ule ambao ni wa uhakika, so ule ambao eti tunaanza kuungaunga nukta ili tuweze kupata sentensi, bali tu nikwambie kwamba OTILE BROWN mpaka yeye mwenyewe ameweza kumappreciate, ameweza kumgea saluti TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho anachokifanya. E bana, OTILE BROWN mimi nina imani kabisa hajakosea, kwa sababu kazi za TanashaDonna Oketch zinaonekana, lakini ustaa wa TanashaDonna Oketch unaonekana. Hivyo tu, hebu nikuachie wewe mtazamaji wangu uweze kushusha comment yako hapo chini, lakini pia mwambie mwanao, mwambie mshikaji, mwambie kila mtu kwamba chama la wana ni DarLiveTrends, so waweze kusubscribe na kuturn on notification yao ili tu pindi nitakapoweka video yangu mpya watu waweze kuiona.